بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya al-aqida kupitia kitabu al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi al-husna cha al-Sheikh al-Alim al-Allama al-Imam Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Leo tuko katika al-mithalan al-khamis was-sadis. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: المثالان الخامس والسادس، mifano miwili, mfano wa tano na mfano wa sita. قوله تعالى في سورة الحديد: وهو معكم أينما كنتم، na yeye Allah yu pamoja na nyinyi popote mtakapokuwa. وقوله في سورة المجادلة: ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. Na kauli yake katika suratul Mujadala, na wala hapana chini ya hapo wala zaidi ya hapo isipokuwa yeye pamoja na wao popote watakapokuwa. Sheikh rahimahullahu ta'ala amezitaja aya mbili tofauti katika kuthibitisha jambo moja ambalo ni al-ma'iyya, lakini amehesabu kuwa ni mifano miwili, lakini wajihi wa hilo uko mbali kidogo, bali ilikuwa huu ni alwajhu alkhamis, wajihi wa tano katika suala la almaiya. Kama hujja ingekuwa ni aya mbili, basi aya zinazothibitisha umaiya ziko nyingi zaidi ya hizi. Wallahu a'lam wajihi wa kufanya hivyo, lakini ilikuwa ile dhahir zaidi ni kufanya kuwa huu ni wajihi mmoja wa tano. Ameutaja muallifu mfano huu kwa kuishiria kwamba kuna baadhi ya watu wa bid'a wanadai kwamba ahlu sunnati wal jamaa wamefanya ta'wil katika baadhi ya aya za sifa, na miongoni mwa aya walizozifanyia ta'wil ni aya hizi tulizozitaja hapa, aya suratul Hadid na aya katika suratul Mujadala, kuhusu suala la ma'iyatullahi ma'a khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yuko pamoja na viumbe wake. Akaeleza kwa kirefu, tazama katika mlango huu maelezo ni marefu sana, afadha al-kalama fihi, lakini kwa faida kama inavyofahamika kwamba Sheikh rahimahullahu ta'ala alikuwa ni mwenye fawaidi nyingi sana na alikuwa na uhodari mkubwa katika suala la taqriru al-ilm na kutaqriru masail al-ilm, kuyathibitisha masala ya kiilmu na kuyafanyia sharhi na kuyabainisha na kujenga hujja, na vitabu vyake walillahi alhamdu ni ushahidi wa hilo. Kwa hiyo masala haya ameyafanyia ifadha kwa kiasi cha kutosha kabisa. Talibul ilmi akisoma katika kitabu hiki anapata fawaidi nyingi. Sasa baada ya kuzitaja aya mbili hizi ambazo baadhi ya ahlul ahwai wanazitumia kama hujja ya kuwalazimisha ahlus sunna kwamba ikiwa nyinyi mnakataa ta'wili, mbona hapa mmefanya ta'wili, mmetafsiri wa huwa ma'akum, na hali ya kuwa na yeye Allah pamoja na nyinyi, mkatafsiri umaiya wa ilmu na ihata, hamkutafsiri kwa maana ya ikhtilat ya kuchanganyikana.
Kwa nini? Waljawabu, na jawabu katika hilo, waljawabu, na jawabu, anna alkalama fi hataini alayataini haqqun ala haqiqatihi wa dhahirihi, kwamba maneno katika aya hizi mbili ni haki juu ya hakika yake na dhahiri yake, maneno kama yalivyo katika hakika yake na dhahiri yake. Walakin ma haqiqatuhu wa dhahiruhu, lakini ipi hiyo hakika yake na ni ipi hiyo dhahiri yake? Hakufanywa taawili haya maneno, yako vile vile katika hakika yake, haikuletwa katika majazi wala hakutolewa kwenye dhahiri yake kupelekwa kwenye taawili. Maneno ya kwenye hakika na katika dhahir. Ni ipi hiyo hakika yake na ipi hiyo dhahiri yake? Hal yuqal inna dhahirahu haqiqatahu anna Allah ta'ala ma khalqihi, je, patasemwa kwamba dhahiri yake na hakika yake ni kuwa kwamba Allah yu pamoja na viumbe wake, maiyatan, kwa upamoja ambao taktadhi an yakuna mukhtalitan bihim, umoja au pamoja ambao unahukumilia kuwa ni mwenye kuchanganyikana na wao, ndio hakika yake hivyo. Ikisema maia ni umaiya ya kuwa kwamba Allah amechanganyikana na wao, au halan fi amkinatihim, au yeye Allah ni mwenye kuingia, mwenye kushuka katika mahala mwao, kwa maana Allah ameingia katika mahala mwao na sehemu zao. Au halan fi amkinatihim, au hiyo maia inapelekea kuwa ni mwenye kuingia katika makazi yao, katika sehemu zao, ndo maana yake. Au yuqal, au ni kusemwa inna dhahirahu wa haqiqatahu anna Allah ta'ala ma'a khalqihi, kwamba dhahiri yake na hakika yake ni kwamba Allah yu pamoja na viumbe vyake, maiyatan, kwa upamoja ambao taktadhi an yakuna muhitan bihim, unaohukumilia kuwa ni mwenye kuwazungukia wao, ilman, kwa ilmu, wa qudratan, na kwa uwezo, wa sam'an, na kwa usikivu, wa basaran, na kwa uoni, wa tadbiran, na kupangilia kuendesha mambo, wa sultanan, na utawala, wa ghairi dhalika min maani rububiyatihi, na sio kwa hayo miongoni mwa maana mwa rububia yake, ma'a uluwihi ala arshihi, pamoja na kuwa juu kwake juu ya arshi yake, pamoja na ujuu wake juu ya arshi yake, fauqa jamii khalqihi, juu ya viumbe wake wote. Hata kusema dhahiri ya neno maa au maia ni ipi? Inaposema yu pamoja na wao, dhahiri yake na hakika yake ni kuwa Allah amechanganyikana na wao, ndio maana ya neno maia. Amechanganyikana na wao na ameingia, yuko katika makazi yao na sehemu zao, ndio maana maahum au maakum, kwa maana kwa zote mbili, pamoja na nyinyi au pamoja na wao. Ikisemwa hivyo, dhahiri yake ni kwamba amechanganyikana na wao, yuko ndani yao wao, kwenye nguo zao, kwenye matumbo yao, kwenye miili yao, kwenye makazi yao na maskani yao, ndio maana yake. Au dhahiri ni kuwa yupo pamoja na wao, kwa maana kwamba amewazunguka wao kwa kila jambo na kila nyanja. Amewazunguka wao kielimu, amewazunguka wao kiuwezo, kiusikivu, kuwasikia, kuwaona, kuyaendesha mambo yao, kuyatawala na kuwatawala wao wenyewe, na mingine yasiyokuwa hayo katika mambo ya rububia. Ipi ndio dhahiri na hakika? Ni hii au hii? Sasa anasema wala raiba anna alqawla alawwal la yaqtadhihi as-siyaq, na wala hapana shaka kwamba kauli ile ya kwanza haihukumilii ile mtiririko na mchungo wa maneno hauhukumilii hivyo, haupelekei kwenye hilo. Hii ni lugha ya Kiarabu. Sasa pengine wale watafsiri hivyo wamezidiwa na lugha zao, na mara nyingi utakuta viongozi watu wa bid'a waliowasisi mambo ya bid'a na mambo mengine ya tawili hawatokani na Waarabu, kama watakuwa ni Wafursi na wengineo, yani Waajemi wengi wao. Sasa wanaathiriwa na lugha zao, wanapeleka kwenye lugha zao, alafu watakutafsiri Kiarabu kwa mujibu wa lugha zao. Nimesema aghlab. Kwa hiyo sijikawa kwamba umetoa kwenye upeleke kwenye Kiswahili kwanza, alafu utakutoa kwenye Kiswahili sasa ndio ulete kwenye Kiarabu.
Kiambiwa fulani yuko pamoja na fulani, lakini hata Kiswahili kikiangalia hakihukumili hivyo. Itategemea mazungumzo yanatiririka katika upande gani. Kama ni katika masala ya rai, masala ya misimamo na mielekeo, na masala mengineyo. Kiambiwa fulani bwana yuko pamoja na fulani, vipi fulani? Fulani bwana yuko pamoja na fulani, lakini pengine huyo fulani yuko Nairobi, mwingine yuko Dar es Salaam, mmoja yuko Tanga, mwingine yuko Mwanza, lakini bwana yule yuko pamoja na yule. Maana yake wameshikana hivi, wamegandana, sio? Ndio lugha inavyohukumia. Kwa nini inaposema kwamba Allah yupo pamoja na nyinyi, haraka haraka ufikirie kwamba wamegandana na nyinyi, amegandana na nyinyi. Lugha ya wapi hiyo? Sasa ile siyaki ya kwanza na mtiririko na mchungu wa maneno ile ya kwanza haihukumilii hivyo. Wala yadullu alayhi biwajhin min alwujuh, wala hilo halifahamishi juu yake kwa wajihi wowote, kwa njia yoyote miongoni mwa njia. Wadhālika, na hilo, lianna alma'iyata huna, kwa sababu ile neno ma'iyya hapa, ule neno pamoja hapa, udhifat ila Allah azza wa jalla, neno hili limedhifishwa, limeegemezwa kwa Allah azza wa jalla. Wa huwa, na yeye Allah, a'zamu wa ajal, ni mkubwa zaidi na ametukuka zaidi. Ni a'zam, ni mkubwa zaidi, tena ni ajal, na mtukufu zaidi. Min an yuhita bihi shay'un min makhluqatihi, ni mkubwa zaidi kuliko kuwa ni mwenye kuzungukwa na chochote katika viumbe wake. Hakuna kiumbe chochote kinachoweza kumzunguka Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote kinachoweza kumzunguka yeye, ni kikawa kimemwenea yeye subhanahu wa ta'ala. ولأن المعية في اللغة العربية التي نزل بها القرآن، na kwamba neno al-ma'iyya katika lugha ya Kiarabu ambayo ndiyo ambayo imeshuka kwa lugha hiyo al-Qur'an, la tastalizimu al-ikhtilat, neno hili halilazimu kuchanganyikana, linapotamkwa halilazimu kuchanganyikana, au musahabata fil makan, au kusuhubiana katika mahali, halilazimu hivyo. Inawezekana maana yake ikawa hiyo na ikawa nyingine pia. Kwa ni neno ambalo linategemea mahali lilipokuwa limeegemezwa na kunasibishwa. Tunaposema kwamba neno hili halilazimu kuwa na maana ya kuchanganyikana au maana ya kusuhubiana katika mahali, tunapotamka maneno haya ina maana kwamba neno hili linaweza likawa na maana hiyo, lakini pia likawa na maana nyingine isiyokuwa hiyo. Itategemea na pale mahali ambapo limeegemezwa na kunasibishwa mahali hapo. Wa inma tadullu ala mutlaqi musahaba, na hakika hapana vingine neno hili linafahamisha juu ya mutlaq wa musahaba, mutlaq wa kusuhubiana. Neno la kusuhubiana tu ndio maana yake, aslan liko hivyo. Thumma, kisha tufassaru fi kulli mawdhi'in bihasabi, litatafsiriwa katika kila mahali kwa kuzingatia neno hilo. Litatafsiriwa katika kila mahali kwa bihasabi, kwa kiasi chake, au kwa kuzingatia, kwa mazingatio yake. Kweli ikitumika hapa itakuwa na maana hii, na ikitumika pale itakuwa na maana ile, hivyo hivyo. Upamoja, neno maiya. Hapa katika masala ya maiya pana maelezo mengi sana, kwa sababu watu wamegawanyika kuhusiana na jambo hili kwenye makundi matatu. Upamoja wa Allah jalla wa ala na viumbe wake, mitazamo ya watu wamegawanyika kwenye makundi takriban matatu. Kundi la kwanza ni kundi ambalo limekanusha kabisa masala ya upamoja wa Allah, kwamba Allah yupo pamoja na viumbe wake. Ya Mu'tazila, Jahmiya, wili wamelikanusha. Kundi la kwanza. Ni kundi la pili ni kundi ambalo limethibitisha upamoja wa Allah na viumbe wake, wakathibitisha neno hili, lakini wakavuka mipaka katika kulithibitisha, Wakasema kwamba Allah yupo pamoja na sisi kwa dhati yake kila mahali. Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na sisi kwa dhati yake kila mahali, popote Allah pale yupo, sio kwa ilmu, kwa dhati yake, mpaka katika mashimo ya choo, mpaka wapi. Afana Allah wa iyyakum wa ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Wakafikisha kwamba Allah yuko wapi? Popote pale, chooni pia yuko, wapi kote, kwenye matumbo ya nguruwe, wapi, kila mahali yupo. Wamefikia baadhi yao katika kusema hivyo, na wale maghulati wao wakafikia hadi ya alhulul, kwamba Allah ameingia ndani yao, bali wakafikia katika ittihadi kwamba wao na Allah ni kitu kimoja, na wana maneno mengi sana mpaka wakafikia kusema kwamba Allah ni abdi na abdu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba Allah halum fihi, Allah yeye ameingia ndani yake. Wakaja na madhhabi ya al-hulul na madhhabi ya al-ittihad, mpaka wakafikia msemaji wao mmoja akasema, wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna wama Allahu illa rahibun fi kanisa, hakuwa mbwa na nguruwe isipokuwa ndiye muabudiwa wetu, yuko ndani, na hakuwa Allah isipokuwa ni mtawa aliyeko kwenye kanisa. Maneno haya ameyanukili au amenukuu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa kwamba kuna watu wamefikia hadi hiyo, baadhi yao mpaka wafikie mahali mtu amuona mwenzake anampiga mbwa, labda amrushia jiwe hivi, amwambia la tarmi hadha alkalb, usimpige huyu mbwa, wama yudrika la'allahu an yakuna huwa Allah. Jambo gani litakujulisha wewe, pengine akawa huyo ndio Mungu. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Maneno haya pia yamenakiliwa kutoka kwa Ibn Arabi. Yuko mwanachuoni mmoja mwenye kunasibishwa na madhhabi ya al-hulul wal-ittihad akiitwa Ibn Arabiyin kwa nakira, ni tofauti na al-Imam Abu Bakar Ibn al-Arabi kwa maarifa, kwa taarifu ya al-Arabi, Ibn al-Arabi mwenye tafsiri Jami'u tafsiri Ahkam al-Quran, kadhalika ana baadhi ya vitabu katika shuruhat za sunna, bila shaka ni Aridhatul Ahwadhi, kitu kama hicho, na pia ana Al-Awasim na Al-Qawasim na vitabu vinginevyo ameandika. Huyu ni mwanachuoni mbali Al-Maliki. Sasa huyu ni Ibnu Arabiyin ambaye ni katika wanachuoni wa bid'a, na wako wanachuoni katika ahli sunna walifikia hadi ya kumkufurisha. Yeye anasema al-abdu rabbun war-rabbu abdun, mja ndiye Mola na Mola ndiye mja. Ya laita shi'ri manil mukallaf, sijui ni nani aliyekuwa mukallaf. In qultu abdun fadhaka rabbun wa au qultu rabbun anna yukallaf, nikisema ni mja, huyo mja ndiyo Rabb, na nikisema ndiye Bwana ndiye Mola, basi vipi atakuwa mukallaf? Kwa sababu al-abdu rabbun wa rabbu abdun, yote sawa. Kwa maana kwamba wana itikadi ya kuwa ya kuingia lahut katika nasut. Ni itikadi hiyo mbaya kabisa. Baadhi ya makundi au baadhi ya adiyan kama Nasrania na wengineo wanayo itikadi hiyo ya hululu lahuti fi nasut, Allah kuingia kwa mwanadamu. Wao wanasema ameingia ndani ya Isa mwana wa Maryam. Sawa. Kwa yeye ni Mungu, Mungu ni yeye. Kadhalika itikadi hii wanayo Ar-Rafidha Shia. Anaeleza Ahmad Mustafa Yaqub kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Qabas au Nuru min Al-Qabas min Nuri Ali Muhammad, kitu kama hicho kitabu. Ameeleza haya kwamba kuna al-lahut, halat al-lahut ala an-nasut Kwa maimamu. Mungu ameingia ndani ya maimamu. Nasallallahu alafia wassalam. Ta'ala Allahu amma yaqulu haulai uluwan kabira. Kwa hiyo hili ni kundi la pili ambalo limefanya mubalagha katika kuthibitisha maiyatullah. Lakini kundi la tatu ni kundi la ahli sunnah wal jamaa ambao wao wanathibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala umaiya kwa hakika, umaiya ambao unalingana na utukufu wake, pamoja na kwamba yeye yuko juu, lakini pamoja na viumbe wake, kwa maana kwamba yeye amewazunguka wao kwa ilmu na uwezo na utawala na kuendesha mambo subhanahu wa ta'ala. Wa tafsiru ma'iyati Allah ta'ala li khalqihi bima yaqtadi al-hulul wal ikhtilata batil min wujuhin. Wa tafsiru ma'iyati Allah ta'ala li khalqihi, na kulitafsiri neno ma'iyya upamoja, na kutafsiri upamoja wa Allah hali ya kuwa ametukuka, upamoja wa Allah kwa viumbe wake, kwa vile inavyohukumilia, bima, kwa jambo ambalo yaktadhi alhulula, linapelekea au linahukumilia kwenye kuingia kwenye kitu, walikhtilata, na kuchanganyikana. Batil, kutafsiri hivyo ni batil, min wujuhi, kwa njia nyingi tu. Tafsiri ya ma'iyatullahi ta'ala kwa viumbe wake kwa vile ambavyo inahukumilia hululi na ikhtilat, tafsiri hiyo ni batil min wujuhi, ni kwa njia nyingi tu. Al-awwal, wajhi wa kwanza, annahu mukhalifun liijma'i salaf, kwamba tafsiri hiyo ni yenye kukhalifiana na maafikiano ya as-salaf. Fama fassaraha ahadun minhum bidhalika, hakulitafsiri neno hilo yoyote miongoni mwao kwa maana hiyo. Fama fassaraha, hakulitafsiri hilo hiyo maia, ahadun minhum, yoyote miongoni mwao, bidhalika, kwa maana hiyo, maana ya hulul al-ikhtilat, bal kanu mujmi'in ala inkarihi, bali wote walikuwa ni wenye kuwafikiana juu ya kulipinga hilo, kupinga maana hiyo. Bal kanu mujmi'in, bali walikuwa ni wenye kuwafikiana ala inkarihi, juu ya kuipinga maana hiyo. Athani, wajihi wa pili kuonyesha kwamba tafsiri hiyo ni ya batil, annahu munafin liuluwi llahi ta'ala, kwamba tafsiri hiyo ni yenye kupingana na ujuu wa Allah aliyekuwa ametukuka, kwamba Allah yuko juu. Sasa ukisema kwamba yuko kila mahali, hili linapingana na tafsiri hiyo au na maana hiyo. Athabit bilkitabi was-sunna, uluu iliyothibiti kwa kitabu na sunna, kwa kitabu na as-sunna, wal aqli wal fitra, na akili na maumbile, wa ijma'i salafi, na ijma'i au maafikiano ya as-salaf. Wama kana munafiyan lima thabata bidalili, na kile kilichokuwa ni chenye kupingana na yale yaliyothibiti katika dalili au yaliyothibiti kwa dalili, kana batilan, kinakuwa hicho ni batil, bima thabata bihi dhalika almunafi, kwa vile ilivyothibiti kwacho. Batilan bima thabata bihi dhalika almunafi, kinakuwa nacho ni batil kwa vile ilivyothibiti kwacho hicho chenye kupingana. Wa ala hadha fayakunu tafsiru ma'iyati llahi lilkhalqi, na tuendapo juu ya maana hii, wa ala hadha, na tuendapo juu ya maana hii, fayakunu tafsiru ma'iyati llahi lilkhalqi, itakuwa tafsiri ya upamoja wa Allah na viumbe wake, bilhululi wal ikhtilat, kwa hululi na ikhtilat, batilan, itakuwa tafsiri hiyo ni batil, bilkitabi wassunna, kwa kitabu na as-sunna, wal aqli wal fitrati wa ijma'i salaf. Kwa maana kwamba kutafsiri neno ma'iyya kwa maana inayoleta au inayomaanisha ya kuwa kulitafsiri neno hili kwa kumaanisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yumo ndani ya viumbe, ndio maana ya al-hulul, au Allah jalla wa ala amechanganyikana na viumbe. Kutafsiri neno hili kwa maana hiyo ni batil, tafsiri hiyo ni batil kwa njia nyingi tu. Njia ya kwanza ni kinyume na walivyotafsiri as-salaf. Neno hilo au maana hiyo ni maana ambayo inapingana na tafsiri ya as-salaf, na wao walikuwa kwa kinyume na maana hiyo, na ndio maana wamewapiga vita wenye itikadi hiyo katika makundi ya Mayahudi na Manasara na wale waliodhihiri ndani ya Uislamu.
Wakadai alhulul walittihad, bali wakafikia kuwa kufurisha wanaoitakidi kwamba Allah yuko kila mahali. Kwa tafsiri hiyo wao hawaikubali, inapingana na mwenendo wao, kwa sababu wao walikuwa wakiwakufurisha wenye kuitakidi hivyo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tafsiri hiyo ukiileta inapingana na suala la uluullahi ta'ala ala arshihi, kwamba Allah yuko juu ya arshi. Jambo hili limethibiti kupitia Al-Qur'an, aya zimekuja nyingi, na hii tulitaja jana tukaishiria katika baadhi ya maelezo. Kadhalika katika kupitia sunna au kwa kupitia sunna, kadhalika ijma'i ya wanawachuoni, dalili za kiakili na maumbile. Fitra ni mtu si kwamba ametumia akili yake, bali vile alivyoumbwa tu, anajikuta wakati amepatwa na matatizo anaelekea juu kwa Allah, kwa maana kwamba anaomba ya Rab. Hii ni fitra. Sasa watu wote wajua kwamba maumbile kama waachwa wenyewe bila kuwa akili zao zimechafuliwa, mwanadamu ukimwacha tu yeye mwenyewe, mtafute Mola wako, ataelekea juu. Na ndio maana baadhi ya mafalasifa au baadhi ya wanawachuoni wakubwa wa Shaira walipokuwa wanalipinga hili la suala la ulu, mmoja akawaambia, sasa ya Aba Muhammad, wasemaje kuhusu hii fitra ambayo inatuvuta sisi? Kweli watuambie hoja zako umezitoa nyingi, nyingi zikakubalika, lakini hii fitra tutajikuta tutanyanyua mikono tumuelekee ya Rabbi, ya Rabbi. Vipi tunaweza kupingana vipi na hii fitra? Anasema kwa kweli ametufanya hayyarani fulani, akamtaja, amenihemeza mtu fulani, kwa maana amenishinda. Hii fitra kweli tunashindwa kuiondoa, huwezi kuiondoa kwa watu. Sasa hii inaitwa fitra, maumbile sahihi aliyoumbiwa nayo mtu. Mfano mwanamume na mwanamke, utaka kulazimisha umwambie wewe na wewe ni sawa, nyote sawa, ukamwaminisha mwanamume akubali kwamba yeye ni sawa na mwanamke kimaumbile yao na hali zao, na ukitaka kumwaminisha mwanamke akubali kwamba awe ni sawa na mwanamume, itafika mahali fitra itawashinda. Fitra tu utamwona mwanamke atamtegemea mwanamume mara moja tu, anajikuta yeye ni dhaifu kimaumbile tu. Hata kama katika mazungumzo, kama atapewa speech azungumze hapo mbele za watu, atajitutumua kama vile yeye ndiye baba, lakini mama tu tabaki kwa mama tu. Kwa kuna fitra na kuna kitu kiko ndani kinawasuta, kinawafanya wawe kuonyesha kwamba maumbile yalivyo, huyu ni mwanamke na huyu ni mwanamume. Kwa hiyo kuna kitu hicho hakikai ukae utafakari, utumie akili, maana kuna hoja za kiakili zipo. Sasa katika suala la uluullah, mahali walipofeli hata wale wenye kupinga uluullah wakasema kwamba Allah yuko mahali popote, au wengine wakasema hayuko popote, wala hayuko juu wala chini wala wapi, kulia wala kushoto, ndani ya dunia wala nje ya dunia. Wanafika mahali fitra inawashinda, ule ubinadamu na maumbile yao, wanajikuta kwamba kuna kitu kinawavuta kwamba yuko Allah juu ala al-arsh. Sawa. Kwa hiyo kutafsiri neno maia kwa tafsiri hii ya al-hulul wal-ikhtilat inapingana na suala muhimu sana la uluullah azza wa jalla, uluu ambayo imethibiti kwa kitabu, aya zipo, imethibiti kwa sunna, hadithi zipo, sawa, bali imethibiti kwa dalili za kiakili na imethibiti pia kwa fitra, kimaumbile tu ya mwanadamu, bali imethibiti kwa ijma'i ya as-salaf. Naam. Kisha anasema athalith, wajhi wa tatu, annahu mustalzimun lilawazima batilatin, tafsiri hiyo ni yenye kulazimu vyenye kulazimu vilivyo batil, vitu vyenye kulazimu ambavyo ni batil, la taliqu billahi subhanahu wa ta'ala, ambavyo havilingani na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu liman arafa Allah ta'ala wa qadarahu haqqa qadri, na wala haiwezekani kwa yule aliyemjua Allah aliyekuwa ametukuka na akamheshimu, yani akampa nafasi, akamheshimu ukweli wa kumheshimu, wa arafa madlula almaiya, Na akawa amejua maana ya yenye kufahamishwa na neno maiya fi lughati al-arabiyya, katika lugha ya Kiarabu, allati nazala biha al-Qur'an, ambayo kwa lugha hiyo imeteremka Qur'an. An yaqula inna haqiqata ma'iyyati llahi al-khalqi, kusema kwamba hakika ya upamoja wa Allah na viumbe wake, taktadhi an yakuna mukhtalitan bihim, unahukumilia kuwa ni mwenye kuchanganyikana na wao, au halan fi amkinatihim, au ni mwenye kushukia katika sehemu zao. Fadlan an tastalzima dhalika, wachilia mbali kuwa lenye kulazimu hilo. Wala yaqulu dhalika illa jahilun billugha, na wala hatalisema hilo isipokuwa mtu jahil asiyejua lugha, jahilun bi'azamati rabbi jalla wa ala, asiyejua ukubwa wa ar-rabb jalla wa ala, ukubwa wa Mola hali ya kuwa ametukuka na hali ya kuwa yuko juu. Fa idha tabayyana butlanu hadha alqawl, utakapobainika ubatilifu wa kauli hii, taayana an yakuna alhaqu huwa alqawl athani, itaainika an yakuna alhaqu kuwa haqi huwa alqawl athaniya, ni ile kauli ya pili. Ikiwa hii ishadhihiri ubatilifu wake, basi haki itakuwa ni ile ya pili moja kwa moja. Wa huwa anna Allah ta'ala, nayo hiyo maana ya pili ni kwamba Allah aliyekuwa ametukuka, maa khalqihi, yuko pamoja na viumbe wake, maiyatan, upamoja ambao taktadhi an yakuna muhitan bihim, unaohukumia kuwa ni mwenye kuwazungukia wao, ilman wa qudratan, kwa ilmu na kwa uwezo, wa sam'an, na kwa kusikia usikivu, wa basaran, na kuwaona au kwa uoni, wa tadbiran, na kuyaendesha mambo, wa sultanan, na kisultani kimamlaka, wa ghaira dhalika, na yasiyokuwa hayo, mimma taktadhihi rububiyatuhu, katika yale ambayo yanahukumiliwa na ubwana wake na rububia yake, maa uluwihi, pamoja na kuwa juu kwake, ala arshihi, juu ya arshi yake, fauka jamii khalqihi, juu ya viumbe vyake wote. Wa hadha huwa dhahiru alayatayn bila raib, na hii ndiyo dhahiri ya hizi aya mbili pasi na shaka, liannahuma haqqun, kwa sababu aya mbili hizo ni haki. Wala yakunu dhahiru alhaqi illa haqqan, na haiwezi kuwa dhahiri ya haki isipokuwa haki. Wala yumkinu an yakuna albatilu dhahira alqur'ani abada, haiwezekani kuwa batil ndiyo dhahiri ya Qur'an abadan. Batil alafu ndiyo dhahiri ya Qur'an, hilo haliwezekani. Wa hadha huwa dhahiru alayatayn bila raib liannahuma haqqun, wala yakunu dhahiru alhaqi illa haqqan, wala yumkinu an yakuna dhahira alqur'ani abada. Tatosha hapo eh? Tosha.